الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote hapa tunaishi na watu katika mitaa yetu, katika miji yetu. Mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuwafurahisha hawa watu na kuwaridhisha, hata kama ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika. Mwenyezi Mungu potelea mbali, maadamu binadamu mwenzangu amenifurahia, ameniridhia, hili ni jambo muhimu. Mungu ni kitu gani bwana? Na tumekwenda mpaka mwisho, tumefika. Kuna baadhi ya watu waliyadhu billah wanamaasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwafurahisha watu, na wengine wamefika mpaka kujionesha mbele ya watu ili watu waseme fulani bwana, yule ndiye bwana, yule ndo mwanamume bwana, wengine kitu gani hawa? Na hakuna jambo la hatari kama hiyo. Ndio unamuona ndugu Muislamu, Muawiya ibn Abi Sufyan alipochaguliwa kuwa ni khalifa, alimwandikia barua Bi Aisha radhiallahu anha, akamwambia, ya Aisha, nimechaguliwa kuwa kiongozi wa umma, naomba unipe nasaha. Yeye ndo khalifa sasa huyu Muawiya. Bi Aisha radhiallahu anha akaipokea ile barua. Baada ya kuisoma barua iliyokuwa ndefu, akamjibu Muawiya akamwambia katika barua nyingine, akamwambia wa alaikumus salam, amma ba'd fa inni qad sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man iltamasa ridha Allahi bi sakhati an-nas radhiya Allahu anhu wa arda anhu an-nas. Mimi nimemsikia Bi Aisha anamjibu Muawiya, anamwambia nimemsikia Mtume Muhammad sallam akisema mtu yoyote ambaye anayetafuta kumridhisha Mwenyezi Mungu, hata kama watu wamekasirika, watu wameudhika na yeye, wamemkasirikia, yeye hajali hiyo, bora Mungu wangu yuko radhi na mimi, basi radhi Allahu anhu wa arda anhu nnas, Mwenyezi Mungu atamridhia mtu kama huyu na atazigeuza nyoyo za wale watu ambao walikuwa wanamchukia kwa sababu ya Mungu. Wale watu wataanza kumpenda na mwisho wake watamridhia. Lakini wamaniltamasa ridha nnasi bisakhati llah, mtu yoyote ambaye anatafuta kuwaridhisha watu hata kama inamuudhi Mungu, inamkasirisha Mungu, sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas, Mwenyezi Mungu atamkasirikia mtu kama huyu na mwisho wake atazigeuza nyoyo za wale watu ambaye alikuwa anawaridhisha kumaasi Mungu. Wale watu wataanza kumchukia na mwisho wake watamkasirikia. Ndugu zangu Waislamu, mara ngapi sisi tunapoishi na watu Tunajitahidi kadri ya uwezo kuwaridhisha hawa watu, hata kama inamuudhi Mungu. Watu hawajali. Leo ni wangapi miongoni mwa watu katika wanaume ambaye leo wanawaudhi wazazi wao na kuwakasirisha wazazi wao kwa sababu ya kumfurahisha mke wake? Yaani mke wangu bwana, sitaki kumuudhi bwana. Na hivyo hivyo ni wanawake wangapi leo wanawatendea mabaya wazazi wao kwa sababu ya kuwaridhisha waume zao. Huyu mwanamke ni kitu gani mbele ya mzazi wako? Mume ni kitu gani mbele ya mzazi wako? Huyu mwanamke ukija kumpa talaka ukamwacha, ama mfano akifariki, utaoa mwanamke mwingine. Hivyo hivyo wewe mwanamke, lau huyu mume atakuacha wewe, utapata mume mwingine utaolewa naye. Lakini leo umewapoteza wazazi wako, hauwezi kupata badili yao. Na hasatan mama, wewe unajua thamani ya mama katika maisha yako ni kitu gani? Kamuulize yule yeyote ambaye leo hana mama yake, ameshampoteza, muulize thamani ya mama ni kitu gani. Sharti kila mmoja wetu ajue mama yake ana uzito gani katika maisha yake. Wewe leo ukimpoteza mama yako, hasatan baba naye ana uzito wake, lakini tunasema mama yako hasatan, unajua umepoteza kiumbe aina gani? Umempoteza kiumbe ambaye alikuwa na kuombea Mungu wewe toka ulipokuwa ndani ya tumbo yake mpaka anapoaga dunia. Hakuna binadamu ambaye anamuombea mwenzie kama mama anavyomwombea mtoto wake. Alafu wewe leo unakuja kuona mme wako ni bora kuliko wazazi wangu, mke wangu ni bora kuliko watu wangu, kuliko wazazi wangu. La hasha. Leo ni wangapi katika Waislamu, waliyadhu billah, mtu anaajiriwa kazi, anaandikwa kazi katika shirika fulani, katika kampuni fulani, ndani ya duka fulani, anapewa kazi mshahara shilingi 50,000, 100,000 za Kenya, lakini anapewa masharti ambaye ni kinyume na dini. Anaambiwa, bwana, tumekuajiri kazi hapa, lakini ndani ya hii kazi hakuna mambo ya kuswali hapa. Utaingia saa 2 asubuhi, utatoka saa 12 jioni, hata chakula chako cha mchana utaletewa hapa hapa. Mambo ya kuswali ukishatoka kazini saa 12. Sasa Muislamu anasema, jamani, nisipofanya kazi kama hii nitakula vipi? Nani atanilipia renti ya nyumba? Nani atawasomesha watoto wangu? Wewe ulikuwa unakula wapi kabla hujapata kazi kama hii? Leo ni wanawake wangapi wanavuliwa hijab hapa town Waislamu? Katika maviwanda, mwanamke anaajiriwa kazi wa Kiislamu huyu anapewa sharti kwamba tumekuajiri kazi mshahara shilingi 80,000, 100,000, lakini mambo ya kuvaa hijabu hapa hakuna. Mwanamke bila kujali Mola wake anaangalia vipi mtizamo wake, anaamua kuvua hijabu yake ili amridhishe tajiri yake, na huyu tajiri hazimi wala hawashi. Wewe leo unaacha swala kwa sababu ya tajiri yako. Huyu tajiri ni kitu gani? Hii kazi kama hii utaitetea na umwambie mimi lazima ni swali, ikiwa atakataa huyo tajiri, basi ni haramu Muislamu kufanya kazi kama hiyo. Kazi ambayo inakuvua hijabu wewe mwanamke, kazi ambayo inakuweka mbali na swala, hii ni kazi gani hii? Na mtu yoyote ambaye anayeacha kitu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa bora kuliko hiyo. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume anasema kwamba man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min, mtu yoyote mwenye kuacha kitu kwa sababu ya Mungu, Mungu atampa nyingine bora kuliko hiyo. Lakini sasa wewe ukishasema jamani, nisipofanya kazi kama hii nitakula wapi? Nitaishi vipi? Watoto wangu nani atawasomesha? Wewe hii kazi ikija kuungua mfano, ama uje ufutwe kazi, ama kazi ije ifilisike ifungwe, wewe utaishi vipi? Yani unasahau riziki yako iliandikwa ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Wewe unababaika bure tu, unababaika bure tu. Na lau utaacha kazi kama hii, Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo. Na lau huyu bwana atakufuta kazi, Mwenyezi Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo. Lakini wewe leo unaangalia kwa mtizamo ya kutaka kumridhisha yeye, na yeye hana uwezo wa chochote bwana, hana uwezo wa chochote. Kwa Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anayetafuta kuwaridhisha watu.